Kama ambavyo unafahamu, klabu ya Simba ilikuwa dimbani leo kukichapa dhidi ya UD Songo ya kule nchini Mozambique, na kama ambavyo umesikia matokeo yamekuwa sio mazuri kwa upande wa Simba. Tayari Simba ameweza kuondolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na UD Songo amemuondoa Simba kwa mchezo ambao umemalizika kwa goli 1-1. Ni sare ambayo kwa Simba imekuwa mbaya sana, lakini kwa UD Songo imempa nafasi ya yeye kuweza kuendelea katika hatua inayofuata. Na kama ambavyo unafahamu, mechi ya kwanza iliyochezwa kule nchini Mozambique waliweza kutoka sare ya bila kufungana. Kwa hiyo UD Songo alikuwa na nafasi, alikuwa na faida anapokuja ugenini kama atatoka sare, lakini Simba alitakiwa ili aweze kufuzu na kuendelea katika hatua inayofuata, basi angempiga walau UD Songo goli 2 hata kwa 1 au goli 2-0 na goli zingine kama angeweza kufanya hivyo. Lakini mchezo umekuwa ni patashika kiukweli. Simba kuna sehemu alilemewa, lakini dakika za mwishoni ni kama Simba aliweza kuinuka na kuweza kuinua akili. Tuliona pia hata beki zake ziliweza kutuliza akili. Lakini kama umefuatilia mchezo kwa uzuri kwa upande wa Simba mwanzoni, kiukweli hali ilikuwa sio tete. Goli liliweza kufungwa dakika ya 13 na beki wa timu ya UD Songo akaweza kupachika kambani kumwacha mlinzi wa timu ya Simba Bwana Aishi Salum Manula akigagaa pale chini. Hatimaye UD Songo akawa amepata goli moja na mchezo mpaka umeenda dakika ya 80, na huko ndo Simba akaweza kuja kujikomboa na kupata goli kwa mkwaju wa penalti ambao goli lilipigwa na Bwana Erasto Edward Nyoni, ambapo akaweza kuipa Simba goli moja. Lakini tayari Simba alikuwa ameshalemewa na mwisho wa siku akaweza kumpa nafasi UD Songo ya kuweza kuendelea mbele na Simba kuweza kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa majirani wa Simba, kama ambavyo unafahamu, Young Africans wao jana waliweza kupata faida kule nchini Botswana baada ya kuwachapa goli 1-0 wale wa Botswana Township Rollers, na hatimaye wamepata faida, na leo wanatarajiwa kuingia nchini Tanzania majira ya usiku huu. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi, lakini kama ambavyo unafahamu mpira una matokeo matatu: kuna kufungwa, kufunga na kudraw. Sasa kwa Simba imekuwa si faida kwao kwa kuweza kutolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na kama ambavyo unafahamu hata kama amedraw, safari ya Simba imeishia hapo. Tumebakiza timu mbili ambapo shirikisho tumembakiza Azam FC ambaye jana aliweza kupata matokeo mazuri nyumbani, lakini pia tumembakiza Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa mambo 10 ambayo mimi nimeyaona kwa upande wa Simba leo katika mchezo wa Simba dhidi ya UD Songo ya kule nchini Mozambique, nikasema si mbaya tuje tujadili kwa pamoja au nikupatie na wewe pia uweze kuyafahamu. Jambo la kwanza tufahamu kwamba Simba ameshatolewa katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Kitu kingine nachosubiri kukisikia ni kufukuzwa kwa mtu yeyote aliyehusika na usajili wa Simba msimu huu, kwa sababu umekuwa ni usajili mwingi sana, usajili mkubwa. Kuna watu ambao mashabiki waliaminishwa wamekuja, na kwa kuwaona tu mashabiki wa Simba walikuwa wakitembea kipaumbele na kusema kwamba ni kweli msimu huu timu yetu imeweza kusajili watu vichwa, imeweza kusajili na kufanya usajili ambao ulistahili kufanyika. Jambo la pili ambalo tunapaswa kulifahamu, Wawa hayuko fit kabisa, anafosiwa kucheza. Yaani ukimtazama tu katika performance yake leo uwanjani ni kwamba Wawa hakuwa fit hata kidogo. Lakini jambo lingine tuzungumze kitu kimoja. Ni nani aliyeshauri yule Mbrazili aweze kusajiliwa ambaye hana quality za kucheza michuano ya Afrika? Ni tulikuwa tunafahamishwa kwamba kuna Brazil anakuja kuna nini nini, lakini kama umetazama kiwango chake uwanjani leo pale kwa Mkapa, kuna jambo ambalo utakuwa umeliona na la kusema pia. Lakini jambo la tatu, twende mbele turudi nyuma, tutamnyoshia mikono James Kotei, na ni faida kwa timu ambayo ameenda kule James Kotei, kwa sababu kile ambacho alikuwa anakifanya uwanjani katika michuano iliyopita ya klabu bingwa barani Afrika, kama unakumbuka, Simba iliweza kuishia robo fainali, lakini ubora na umuhimu wa James Kotei Mgana yule ulionekana kiukweli msimu huu kwa Simba. Kuna mambo mengi ambayo tutayaona. Hii ndio tofauti pekee ya Simba ya msimu uliopita na Simba ya msimu huu. Lakini jambo la nne ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba UD Songo walijua uimara wa Mkude, wakamwachia mpira, wakaziba nafasi. Walijua udhaifu wake pia wakamkimbiza. Mara zote Mkude alikuwa kivuli cha yule nahodha wa timu ya UD Songo ambaye kama unakumbuka ndiye aliweza kuipatia UD Songo goli la kuongoza na goli la pekee ambalo wameshinda ugenini. Kwa mtu ambaye amefuatilia kwa uzuri kabisa utakuwa umeona namna ambavyo Mkude alikuwa anabanwa na walifahamu kabisa UD Songo ubora na udhaifu wa Mkude uko wapi, wakawa wanacheza naye, wamecheza na akili ya Mkude kiasi kikubwa. Lakini pia tufahamu kitu kingine kutoka kwa Simba.
Aishi Salum Manula ambaye ni golikipa wa timu ya Simba hayuko fiti hata kidogo. Tunafahamu hata katika mashindano hayo aliyocheza Aishi alikuwa anaumwa, tuliambiwa Aishi anaumwa na hakuwa vizuri. Ni kwa nini leo amempa nafasi Aishi Salum Manula kuweza kucheza katika mchezo huu ambao umechezwa leo? Wai benchi la ufundi limeweza kuriski na kumpanga huyu kipa na hali ya kuwa wana kipa namba 2 ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza. Tunafahamu kwamba kipa namba 2 wa timu ya Simba ni bwana Beno Kakolanya, na Beno Kakolanya ni miongoni mwa makipa bora kwa sasa hivi kwa nchini Tanzania ambao tunaweza tukawazungumza. Beno ana uwezo mkubwa na ana uzoefu mzuri kabisa. Sasa lakini kwa nini benchi la ufundi la Simba limeamua kuriski hii mechi na kuanza kumpanga Aishi Salum Manula ambaye tulikuwa tunafahamu alikuwa anaumwa? Au ndo kile kinaitwa kwamba tukiwa nyumbani kwa Mkapa hakuna atakayetoka, tukiwa nyumbani kwa Mkapa yoyote ila anayekuja kwa Mkapa lazima ataondoka. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulifahamu ni kwamba Deo Kanda alikuwa machachari sana na sio hatari. Alicheza aina moja ya mpira, sabu ya kwanza ilistahili atoke yeye kabla ya Kahata, lakini tukimwangalia Patrick Aussems aliamua kumtoa Kahata na kumwacha Deo Kanda akaendelea kuwepo uwanjani, lakini alistahili katika ile sabu ya kwanza atoke Deo Kanda kwa sababu alikuwa ni machachari lakini si hatari. Jambo lingine ambalo tunapaswa kulifahamu pia, Gadiel Michael Mbaga alilazimisha kushambulia. Jambo baya kuhusu yeye, alikosa maamuzi ya wapi pa kuupeleka mpira baada ya kuvuka mstari wa katikati. Kupanda kwake kuipa nafasi Songo kuenjoy mpira. Ukimtazama vizuri Gadiel Michael Mbaga ambaye ni beki namba 2 sasa hivi wa klabu ya timu ya Simba ana ubora mkubwa sana. Tumeona kile alichokifanya, lakini pia alikuwa anajilazimisha kushambulia, kitendo ambacho alikuwa anawafanya wale UD Songo wanapata nafasi ya kuenjoy mpira na kuweza kuwapokonya kuweza kufanya vizuri pia. Jambo lingine kubwa ambalo tunapaswa kulifahamu katika mchezo huu, kiukweli Simba leo imemiss sana bwana John Raphael Bocco. John ana ubora wake katika klabu ya Simba, lakini pia kukosekana kwa John Raphael Bocco leo kumeonekana na kumeonyesha pengo kubwa sana. Songo alipomuini Kagere kwenye nguvu, hakukuwa na backup nyingine. Chama ni namba 10 mwenye majukumu kama mpambe wa bwana harusi. Kazi yake ni kumfuta jasho tu muoaji, lakini si mtu ambaye anaweza kukabidhiwa mke. Kama ambavyo umemtazama vizuri Chama, vile ambavyo ameonyesha kiwango chake, lakini katika performance yake ambayo imeonekana pia, ndio maana tunakuambia ni kama mpambe wa bwana harusi, kazi yake ni kumfuta jasho tu. Hawezi hata kumkiss bibi harusi wala hawezi kulishwa keki kama mume ambaye ameenda kuoa. Jambo lingine, yule nahodha na striker White wa Songo ni watu sana. Hope maskauti wetu wameona. Kama ambavyo unafahamu nchi yetu ya Tanzania, tunapokuwa tunacheza michuano mikubwa kama hii, watu wamekuja watu kutoka nchi zingine. I say kuna vitu vingine waga vinatokea, watamuona mchezaji pale. I hope kuna timu kubwa ambazo zinatazama kama Yanga pia zimeona, kama Simba wenyewe, kwa sababu hawakuwa tu hapo katika kushiriki, ila pia walikuwa wanaangalia kuna watu msimu ujao hatowaona katika kikosi cha Simba, hata katika dirisha dogo tu la usajili pale hatuwaona katika kikosi cha Simba, kuna watu wataingia pia. Lakini pia jambo lingine ambalo nimeliona pia, kocha wa UD Songo ameweza kucheza na pressure ya Aussems. Plani yake kuanza kwa kushambulia mapema ili watoa mchezoni Simba. Unajua kuna muda mwingine kocha anaangalia anatusoma vipi. Ndivyo ambavyo Simba aliweza kusomwa leo na kocha wa UD Songo akaweza kumsoma vizuri mpinzani wake Patrick Aussems na kuweza kupata matokeo bora ambayo yamemfanya yeye ameweza kuendelea katika nafasi nyingine. Nilimuelewa sana kipa wa Songo. 40% mafanikio ya Songo yametoka mikononi mwa kipa. Kama ambavyo umetazama, kulikuwa kuna mipira mingine inasogea mbele yake, lakini namna ambavyo ameweza kuiwin na kuweza kucheza vizuri, tunaweza tukasema ndiye man of the match kwa siku ya leo, kipa wa Songo, kwa sababu ameweza kuiokoa sana timu yake. Kuna muda mpaka alifikia wakati anadondoka hadi anaumia, lakini pia tumeona pia wachezaji wa Simba wametaka kumpiga kipa wa UD Songo. Jamani, inakuwaje tena? Lakini kuna kitu ambacho kinaendelea katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wanauliza ni hivi, eti ni kweli Ibrahim Ajibu Migomba Ibra Kadabra na gundu? Hilo ni swali nimekuachia wewe, unaweza pia kutuambia. Nakumbuka jana tulikuwa tumekaa kijiweni kwetu tukipiga story, kuna mambo mengi sana ambayo tuliyazungumza, lakini miongoni mwa jambo kubwa ambalo watu walikuwa wakisema ni kwamba kujiamini kupita kiasi kunaleta kitu kibaya sana katika mpira. Tulitahadharishwa sana mno kuhusu kujiamini kulikopitiliza. Chonde chonde tusitafute mchawi, mpira ndivyo ulivyo. Najua kuna watu watawaza Fulani alitoroga, itakuwaje? Kama ambavyo mpira, lakini mpira ndivyo ulivyo. Simba ijipange upya tu, walisajili kwa fujo bila mipango, waliondoa wachezaji ambao ni mihimili ya timu na kuleta wachezaji kwa ajili ya tambo. In fact, no excuse. Simba imetia taifa aibu hasa ukilinganisha na ubora wao, lakini bado wana nafasi ya kujipanga upya kwa ajili ya ligi kuu na bado wana nafasi ya kuweza kutetea ubingwa wao. Kama ambavyo nafahamu, ligi kuu Tanzania bara imeanza tena, lakini tunafahamu kwamba Simba kwa msimu uliopita alimaliza bingwa kwa alama nyingi na nzuri kabisa, magoli mengi. Kwa hiyo mwisho siku ana nafasi kubwa ya kuendelea kujipanga ili kuweza kurudisha nguvu katika ligi kuu Tanzania bara na kuweza kupata matokeo, kushinda kwa mara nyingine tena ili msimu ujao kuweza kurejea klabu bingwa barani Afrika. Wacha nikufahamishe hili pia. Ukitolewa hatua ya awali huwezi kwenda shirikisho mpaka ufike hatua ya kwanza. Kama Yanga ikitolewa na Zesco atapata nafasi ya kwenda shirikisho. Wacha nikupatie takwimu za Simba na Yanga mechi 10 za mwisho za klabu bingwa barani Afrika walipocheza nje ya Tanzania. Simba imeshinda mechi moja ilipokuwa nje ya Tanzania, Yanga imeshinda mechi 5. Simba imetoka sare mechi 1, Yanga imetoka sare mechi 3. Simba imefungwa mechi 8, Yanga imefungwa mechi 2. Simba imefungwa magoli 28, Yanga imefungwa magoli 8. Simba imefunga magoli 7, Yanga imefunga magoli 16. Simba wamepata clean sheet 2, Yanga wamepata clean sheet 4. Simba imekutana na vigogo wa soka barani Afrika kama Al Ahly, TP Mazembe mara 2, Wydad Casablanca na AS Vita. Yanga imekutana na kigogo mmoja tu mara 2 ambaye ni Al Ahly, na kama ambavyo unafahamu Yanga kwa Mwarabu huwa hatoboi. Wacha tuone huko mbele katika safari yake, ingawa tunamuombea kila laheri. Katika mechi 10 Simba amecheza mechi 4 za hatua ya makundi na robo fainali ambazo ugumu wake ni tofauti na mechi za hatua ya kwanza na ya pili. Hiyo ni miongoni mwa takwimu ambazo nilikuwa nimekuletea Yanga alivyoshiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika na Simba alivyoshiriki pia. Wache tuone itakuwaje kwa upande wa Yanga, lakini tunawatakia kila laheri Yanga na Azam. Kama ambavyo tunafahamu, Azam anashiriki shirikisho, lakini Yanga anashiriki klabu bingwa barani Afrika. Kila laheri kwa Watanzania wenzetu ambao wanashiriki katika michuano hii, lakini pole kwa Simba kwa kuweza kupoteza mchezo na kupoteza nafasi ya kuweza kuendelea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wajirudi sasa, wajipange upya, tuweze kuona makubwa katika ligi kuu soka Tanzania bara. Sports Lady wako Fatma Sinda.